Katika kusaidia jamii hususan za vijijini kukabiliana na athari za mabadiliko ya tabianchi, shirika la Umoja Mataifa la chakula na kilimo duniani FAO nchini Somalia linatekeleza mradi wa kisasa wa kuvuna na kuhifadhi maji ya mvua ili kuweza kuwasaidia wakulima na wafugaji katika vijiji vitatu huko Somaliland. Tupate taarifa kwa kina zaidi kutoka kwake Lea Mushi.
Wakulima na wafugaji wa maeneo ya Qardho, Puntland na Xabaale huko Somaliland kwa miaka mingi walikuwa wakitegemea maji kutoka visimani ili waweze kuendesha shughuli za kilimo na ufugaji, lakini gharama kubwa za kuvuta maji kisimani kwa kutumia jenereta ziliwawia vigumu kuendesha shughuli zao za kuwapatia kipato, hususan wakati wa kiangazi. Ni kutokana na changamoto hiyo, FAO nchini Somalia chini ya ufadhili wa Muungano wa Ulaya ilianzisha programu ya usimamizi wa maji na ardhi ijulikanayo kama SWALIM, yani Somalia Water and Land Management, ambapo kwa kushirikiana na viongozi wa maeneo hayo matatu, watunga sera na wadau wa taasisi nyingine, wakaanzisha mradi wa kuvuna maji ya mvua na kuyahifadhi katika mabwawa madogo waliochimba pamoja na matanki ya maji ili kupunguza gharama. Vilevile, utoaji wa maji hayo sasa utafanyika kwa kutumia nishati ya jua, yaani umeme wa sola. FAO pia imetoa mafunzo ya ukulima bora unaozingatia mabadiliko ya tabianchi na matumizi bora ya maji kwa wanajamii na kisha kutoa vifaa vya umwagiliaji kwa kaya 4,700 ambazo sasa zipo tayari kuboresha maisha yao, kama anavyoeleza Nasma Badri au Muhamed, mkulima huko Xabaale.
Waxyaabaha kale ee aan.
Tunasubiria kwa hamu mradi huo wa kuvuna maji ukamilike. Tutaweza kumwagilia mashamba yetu, kupanda mboga za majani na pia maji yakiwa yanapatikana katika maeneo yetu, mifugo itapata maji ya kutosha, kitu ambacho walikuwa wanakosa hapo awali.
Mbali na kuwawezesha wananchi, afisa rasilimali ardhi wa FAO Ali Ismail Ibrahimu anasema.
The objective of this project is
Malengo ya mradi huu ni kuwajengea uwezo watendaji wa serikali kwenye maeneo ya ardhi na maji, na pia tumeanzisha kituo cha usimamizi wa taarifa.
we have to establish information management center.
Tayari vituo viwili vimeanzishwa huko Puntland na Somaliland na vina wafanyakazi wa kujitolea ambao tayari wamekushapatiwa mafunzo na FAO ili kusaidia usimamizi bora wa rasilimali za ardhi na maji. Mkurugenzi wa kituo cha Puntland, Abdinur Ali Jama, anasema.
Producing data and information.
Kituoni hapa tunatoa taarifa zihusianazo na utabiri wa mvua, ukame na usimamizi wa taarifa za ukame katika eneo hili.